Aidha, barabara hiyo imekuwa ni kiunganishi kikubwa cha barabara ya Mandela na maeneo ya Kigogo, hivyo kuwa na msongamano mkubwa wa magari kutokana na maeneo mengi kuwa yameharibika na kusababisha magari kupita kwa shida. Akizungumza na Channel 10, mwenyekiti wa serikali za mitaa Tabata Dampo, Hussein Mbega, amesema walikubaliana kila katika eneo hilo kuchangia shilingi 20,000 ili kuweza kufanya marekebisho katika eneo hilo na kufanikiwa kukusanya ambazo ndizo walizoanza kuzitumia katika ujenzi huo. Aidha, wameitupia lawama manispaa ya Ilala kwa kutowapatia msaada wa kina kutokana na kile walichodai kuwa ni kushindwa kuwapatia hata mkandarasi wa kuweza kuwasimamia katika zoezi hilo. Badala yake walitakiwa kulipa kiasi cha shilingi milioni 10 kwa ajili ya mkandarasi, pesa ambayo wameshindwa kuitoa kutokana na michango kidogo iliyopatikana.
Hapo hatufanyi kienyeji, tuna mhandisi binafsi ambaye ametupa ushauri na ndiye anayesimamia ile shughuli hapo na vibarua wake. Hivyo yote tununue sisi, wao watakuja kusimamia ujenzi. Kwa hiyo gharama za usimamizi wao au labor charge tuseme ndio hiyo, nachukua milioni 10, lakini tununue kila kitu sisi. Sisi tunatengeneza. Kama serikali ikiona kama kuna umuhimu, basi wenyewe watakuja kutusaidia, lakini sisi tumeamua kujikimu wenyewe kutokana na mahitaji yetu. Barabara zimekufa na tumesubiri kutengenezewa mpaka leo hatujatengenezewa.
Yaani wamechanga wafanyabiashara wa dampo hapa, yaani kila mwenye fremu ametoa 20,000 kwa ajili ya kutengeneza barabara. Barabara ya kule inatengenezwa, kwa hiyo bado barabara ya hapa. Kwa hiyo kila mfanyabiashara mwenye fremu ametoa 20,000. Serikali ya mtaa ndio imesema hivyo kwamba tunatengeneza barabara sisi wenyewe, sio serikali nyingine ambayo inatusaidia kwamba tutengeneze barabara.
Serikali ya mtaa bado haijatuchangia vizuri. Kwa sasa tulikuwa tunategemea sisi tupate bulldozer. Sasa kifusi kimeshapatikana. Tunataka bulldozer ya kuchimba hapa kwanza, kisha chimba tuchimbe mitaro ndio tuweze kuweka nini? Tuweze kuweka kifusi juu. Sasa hivi unaangalia kifusi kimewekwa juu ya uchafu moja kwa moja. Mvua ikija sasa hivi inapita hapa inachana, bado mitaro hamna.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Aziza Bakari wa Channel 10.